Audio Jungle.
Niliyemkamata mkono ni mgombea wetu wa chama cha wakulima, chama ambacho katika nchi hii kina nia ya kumnyanyua mkulima. Na tunasema Watanzania wote, Wazanzibari wote ambao ndani ya majumba yao kuna majembe, basi hao ni wanachama wetu. Akiwa na kadi asiwe na kadi, midhali ni mkulima, ni mwanachama wetu. Mheshimiwa, karibu.
AFP oye! AFP!
Mabadiliko ni lazima.
AFP!
Mabadiliko ni lazima.
Haya, asanteni sana. Niliyopo mbele yenu ni mbunge mtarajiwa jimbo la Kwahani. Kama mlivyotambulishwa hapo mwanzo, najulikana kwa majina yangu matatu: Jarade Ase Hamisi. Katika karatasi ya kupigia kura ndio mbunge wa mwanzo ambaye naonekana katika karatasi hizo. Mkinichagua mbunge hapa nikatumikia kwa mwaka mmoja wananchi wa jimbo la Kwahani, nitaboresha maendeleo na changamoto zenu nitazitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwanza, kabla ya kutoa hotuba yangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kusimama hapa mbele yenu. Lakini pia niwatambue wakubwa na viongozi wangu waliopo katika jukwaa kubwa, itifaki imezingatiwa. Asanteni. La, nataka niwaeleze wananchi wa jimbo la Kwahani, tuna changamoto nyingi ambazo zinajulikana na ambazo hazijulikani, lakini mtakaponichagua na hakikisha changamoto hizo tutazitatua kwa namna moja ama nyingine. Nitahakikisha wanafunzi wa awali kuanzia darasa la kwanza, ambapo mtanichagua na kuniwezesha kuwa mbunge wenu, nitawakatia uniform za kuanza darasa la awali. AFP! AFP! Lakini tunaendelea na kusema kuwa kazi iendelee. Tunaendeleza kazi zetu. Tunaposema chama cha wakulima, tunamaanisha kwamba ukulima pia nao ni kazi, inahitaji kuboreshwa. Utakapomboresha mkulima atafaidika, atafaidika mkulima na ambaye hawezi kulima. Tunao wananchi wengi ambao hawawezi kushika jembe. Tunawazungumzia ndugu zetu walemavu. Huwezi kumchukua mlemavu aende akalime, lakini wewe ambaye una viungo vyako kamili, miguu miwili, mikono, unaweza kulima na kumsaidia yule ambaye amekuwa hana uwezo wa kwenda kulima. Tukiendelea kwenye kuboresha masuala, tuseme tunazungumzia masuala ya kidini, pia nao ni ya kijamii vile vile. Katika misikiti yetu kuna changamoto zinazojitokeza kama vile majeneza na sanda. Hili jambo ni la faradhi na linajitokeza katika jamii zetu kila leo. Tunapofikiwa na faradhi hiyo, tunakuwa tunahangaika kutafuta sanda na majeneza. Mtakaponichagua mie, nitahakikisha katika misikiti ya Kwahani inapatikana sanda bure na majeneza kama sadaka ya chama cha AFP. Tunatoa AFP! AFP! Mie ni kijana mwenzenu mwanamke, naomba sapoti zenu, naomba kura zenu, mnichague, mniwezeshe, nitakutumikieni kwa hali na mali. Tutasikiliza mawazo ya kila mnyonge, mkubwa mdogo, ili mradi tufanikiwe. Kutokana na muda hauniruhusu na bado viongozi wengine hawajaendelea kuzungumza. Ninachokuombeni wananchi wa jimbo la Kwahani, ninachokusihini na kukusisitizeni, mnichague mbunge kutoka